لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والطاعات والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والمعصية والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, tukiwa tupo ndani ya siku 10 za kwanza za mwezi wa Dhulhijja, ambazo ndio siku tukufu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Hizi ni siku 10 tukufu. Amesema Ibn Hajar rahimahullah, walladhi yadhharu anna as-sababa fi imtiyazi ashri Dhulhijja, na lenye kudhihiri ni kwamba kutukuzwa siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja, limakani ijtimai ummahati alibadati fihi, ni kwa sababu ndiyo mahali ambapo mkusanyiko wa ibada mbalimbali kubwa zimekutana ndani ya masiku 10 haya. Wa hiya as-salah was-siyam was-sadaqatu wal-hajj, ambazo ni sala, funga, sadaka na hija. Wala yataatta dhalika fi ghairihi, na wala hayapatikani mambo hayo katika siku 10 au katika siku nyingine zisizokuwa siku 10 hizi za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayoisimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qal, wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba hakuna masiku ambayo mtu akifanya amali njema ndani yake ikawa amali hizo zinapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ndani ya siku 10 hizi za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba jihad ndiyo katika ibada ambayo ilikuwa inapendwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo walishangaa kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akitamka maneno haya. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, ewe Mtume, hata kama mtu atatoka kwenda kupigana jihad? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata kama mtu atatoka kwenda kupigana jihad, basi mtu huyo haitakuwa bora kama yule mtu ambaye atakuwa amefanya amali njema yoyote ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, isipokuwa endapo mtu huyo kama atatoka kwenda kupigana Mtume akasema illa rajulun, isipokuwa mtu yule ambaye atatoka, kharaja binafsihi wa malihi, atatoka yeye nafsi yake na mali yake kwa ajili ya kwenda kupigana jihad, falam yarji' min dhalika bishai, na asirudi chochote, kwamba yeye akafa kule kwenye jihad na mali yake nayo pia ikapotea katika ile jihad. Mtu huyu peke yake ndio atakuwa amali yake hii, jihadi yake itakuwa bora. Lakini vinginevyo mtu yeyote ambaye kama atatoa sadaka, atasoma Qur'an, atafunga katika masiku 10 haya, siku 9 maana kutoka mwezi mosi mpaka mwezi 9, basi mtu huyu amali yake hii itakuwa bora kuliko yule mtu ambaye aliyetoka kwa ajili ya kwenda kupigana jihad fi sabilillah. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema, baada ya kusema kwamba hakuna amali ambayo inapendwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya, hakuna amali yoyote ambayo itakayokuwa inapendwa zaidi kuliko mtu kufanya amali katika masiku haya. Mtume akaongezea kwa kusema faakthiru fihinna, basi kithirisheni katika masiku haya. Kama utakuwa huwezi kufanya, labda unahisi tabu kufunga, unakuwa huna uwezo wa kutoa sadaka, basi Mtume anasema kwamba faakthiru fihinna bitahlili au faakthiruhunna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Basi umeshindwa, jitahidi angalau kuleta takbir, Allahu akbar, kusema Allahu akbar, Allahu akbar, au kuleta tahlil au kuleta tahmid, au kwa ufupi tukaambiwa kwamba unaweza ukasema tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kwa uchache, yule ambaye atakuwa amali zote anazoona zitakuwa nzito, basi unaweza kutamka maneno haya hali ya kuwa unaendelea kufanya kazi zako, hali ya kuwa upo katika kazi zako kazini, unaendelea na amali zako, uko dukani unauza, unaendelea kufanya mambo yako, lakini huku unaleta hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuzifanya hasa hasa katika masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuweza kufanya amali njema ili tuweze kupata fadhila za masiku 10 haya ndani ya mfungo huu wa mfungo tatu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Islam, ndani ya masiku haya 10 yanapomalizika tunaingia katika sikukuu, na sikukuu hii imeitwa Eidul Adha, Eid ya kuchinja. Ndugu Islam, kuchinja ni alama kubwa ya Uislamu na ni sunna iliyotiliwa mkazo kwa mwenye uwezo kuitekeleza sunna hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalli lirabbika wanhar, basi ewe Muhammad swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wanazuoni katika kuitafsiri aya hii kwamba fasalli lirabbika, swali Kwa ajili ya Mola wako. Sala iliyokusudiwa hapa ni sala ya Idi. Wanhar, na uchinje baada ya kusali sala ya Idi. Kuchinja ni ibada ambayo inamkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam pale alipotii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchinja mwanawe Nabii Ismail alayhi salam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji chochote kutoka kwetu kwa kule kuchinja. Sio kwamba sisi tunachinja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anahitaji ile nyama au anahitaji chochote katika kile kichinjwa. La. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hajj anasema lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kwamba ile nyama zao au damu zao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kutoka kwenu ni ucha Mungu. Ndicho kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakihitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo ile amri ya kuchinja ilipokuja ni kwamba tunaangaliwa imani zetu. Je, tutatii ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuchinja au ndio tutakuwa tunafanya ubakhili? Hivyo ndugu Waislamu, sunna hii ni sunna muhimu ambayo imekokotezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ametufahamisha namna ya kuchinja. Anasema kwamba inna awwala ma nabda'u bihi fi yaumina hadha, hakika jambo ambalo tunaloanza nalo katika hiyo siku ya Idi, an nusallia, ni kusali kwanza, thumma narji'u fananhar, kisha tunarejea majumbani mwetu na tunachinja. Faman fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana, yule ambaye atafanya kwa kufuata utaratibu huu, akaswali kwanza sala ya Idi kisha akarudi nyumbani ndo akaenda kuchinja, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad asaba sunnatana, mtu huyo atakuwa amepatia ule mwenendo wetu. Lakini waman dhabaha qabla, na yule ambaye atachinja kile kichinjwa kabla ya kuswali sala ya Idi, basi ajue kwamba mtu huyo fa innama huwa lahmun ajjalahu li ahlihi ay qaddamahu li ahlihi, ajue tu kwamba atakuwa hiyo nyama au huyo mnyama aliyemchinja just atakuwa ametoa tu ile nyama kwa ajili ya watu wake tu, lakini laisa minan nusuki fi shay, hapati chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametekeleza ile sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وارفع اللهم غضبك مغتك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا واشف أمراضنا ورخص أسعارنا وول علينا خيارنا. اللهم اقطع سبل الفساد وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والمعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.